EAGT City Center chini ya Mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili, na tunakula tena, ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, unaliwa, unaliwa. Ili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga, hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, ni kukaribishe sana kwenye kipindi hiki maalumu. Kabla sijakuletea neno la Mungu kwa ajili ya safari ya kutembelea makanisa au tunasema ni safari ya mafunzo ya kibiblia katika nchi nne. Tunakusudia kutembelea mwezi wa 11 nchi ya Uturuki ambako kuna makanisa 7 yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili na ya tatu. Lakini tutatembelea nchi ya Misri ambako kuna yale mapiramidi waliojenga wana wa Israeli, yani tukiwa na maana kwamba ya utumwa. Lakini kuna njia ile ambao wana wa Israeli walipita wakati wanaelekea nchi ya ahadi, nikiwa na maana kwamba ile jangwa la Shur mpaka mlima Sinai. Lakini pia yako mambo mengi mengi ambayo tutakuwa tunaeleza kwenye vipindi tofauti kwa ajili ya hizo nchi. Lakini kingine nchi ambayo tutakwenda ya tatu itakuwa ni nchi ya Jordan ambako kuna mlima Nebo na kilima cha Pisga. Lakini baada ya hapo tunaingia katika nchi ya Israeli ambako kuna vitu vingi vya kimungu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini jambo la msingi ambalo napenda nisisitize katika hili ni umuhimu wa watu wa Mungu hasa kwenda katika hizo nchi, kwa sababu yako mambo mengi ya kujifunza, na tumeweza kupata kampuni ambayo tumeingia nayo makubaliano, watatusafirisha kwa siku 15 hizo za kuwa katika hizo nchi kwa gharama ya dola 2800, hiyo ikijumuisha usafiri wa ndege, usafiri wa mabasi tutakapokuwa tunatoka vituo kimoja kwenda kituo kingine, chakula nikiwa na maana chai, chakula cha mchana pamoja na dina, lakini included pia na visa ya kwenda katika hilo nchi ya hizo nchi zote. Kwa jambo la msingi ambalo pia tunaweza kuliangalia hapo ni jinsi gani tulipe. Tunatakiwa kulipa hizo dola 2800 mwezi huu wa 5, wa 6, wa 7, mwisho wa 8, ili zitangulie kwa ajili ya kufanya booking na mambo mengine ya kisafari ambayo yanatakiwa yawepo.
Ni akina nani sasa wanatakiwa wasafiri? Ni kuanzia muumini wa kawaida mpaka mtumishi wa ngazi yoyote. Ili mradi unahitaji kujifunza kutembelea hizo nchi, tunakukaribisha ungane nasi katika safari hii ya kuelekea katika nchi ya Israeli, Uturuki, Misri na Jordan. Na gharama hii, kuna akaunti utaziona hapo zinapita, lakini unaweza ukaja ofisini ukajaza fomu maalum pia kwa ajili ya kuweka makubaliano kimsingi. Na kama hauna passport, tutakuandikia barua pia kuhakikisha kwamba unapata passport kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ninaamini nisitumie muda mwingi sana. Leo tunaendelea, atakuwa na mwalimu Aurelian ambaye ni Askofu Aurelian Ngonyani. Nilitaka mwalimu nikuulize tu leo tuongelee nchi ya Uturuki, nikiwa na maana tubezi sana kwenye makanisa yale saba na yale mambo mengine ambayo yanapatikana katika nchi ile, na wiki itakayofuata tuongea jambo jingine.
Yeah. Okay.
Karibu mwalimu.
Kwa tunatoka kwenye kanisa sasa la wapi? Kanisa la Smirna. Tunahama tunakwenda kwenye kanisa jingine ambalo hili sasa ni kanisa lina mambo ya tofauti kabisa. Sasa ndio utajiuliza maswali. Haya makanisa yote yalikuwa yako Uturuki, na kama yalikuwa yako Uturuki, kwa nini yawe na tabia tofauti? Nimekuambia ni makanisa ya kinabii, yalikuwa yanawakilisha vipindi vya nini? Vipindi vya kanisa.
Vya kanisa.
Kwa hili kanisa la Sardi lenyewe lilianzia kuanzia huo mwaka wa 100 mpaka 313 wakati Konstantini anaokoka na anakomesha mateso ya kanisa.
Vipindi vya kanisa.
Of course kitabu changu nilichoandika kinaelezea pia wafalme 10, lakini nafikiri tutaona tukienda Uturuki tutakwenda kuona vizuri.
Wakati huo ukifika. Ndio.
Kanisa la tatu ni kanisa la Pergamo. Sasa kanisa la Pergamo ni kanisa la ajabu kidogo. Wametoka kwenye dhiki, wametoka kwenye mateso. Tunakwenda kwenye kanisa la Pergamo ambalo ni kanisa la tatu. Hili kanisa mfalme ameokoka na wapambe wake wote wameamua kuwa Wakristo, wamemfuata mfalme, wameingia kanisani. Kwa kuwa wao wametoka nje, wameingia kanisani, wamekuwa wengi, wakaingiza na baadhi ya taratibu na tamaduni kutoka nje. Na ndiyo maana unaona Mungu anaanza kuwaonya, anasema sasa wameingiza mambo ya kipagani. Kwa upagani umeanza kuingia kanisani. Kwa kuwa kule nje walikuwa wanaabudu kwa staili fulani, wanaabudu vitu fulani, wakaanza kuvichukua vitu vya nje kuviingiza ndani ya kanisa. Hapa kanisa linaanza kuingiza mambo ya kipagani, na Mungu anawaonya kwamba wayaondoe haya mambo ya kipagani. Wasipoyaondoa Mungu atawaadhibu. Hilo ni kanisa la wapi? Hilo ni kanisa la tatu ambao tunaangalia habari yao. Hawa wao wameanzia tokea kipindi ili kanisa la Pergamo limeanzia toka mwaka 313 wakati Konstantino anaokoka mpaka mwaka 590. Wakati huu dola ya Rumi inaanza kusambaratika, Roman Empire inaanza kusambaratika. Tunahama kwenye kanisa hilo, tunakuja kwenye kanisa la Tiatira. Kanisa la Tiatira lenyewe halina tofauti sana na kanisa la Pergamo, lakini lenyewe linaingiza mambo maovu. Kuna kitu cha ajabu kidogo.
Nafikiri Thiatira iko katika ule mji wa Thiatira, lakini alikokuwa anapatikana Lydia.
Okay.
Tutamsoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo.
Lydia. Yes, tunamsoma kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yuko kwenye no, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Anapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Anatajwa pale Lydia.
Anatajwa.
Lydia mwenyeji wa Thiatira.
Yes.
Kwa ile kanisa liko mjini kabisa.
Liko mjini.
Liko mjini. Imebeba golf of course.
Kwa ili kanisa sasa lenyewe mambo yake kidogo ni ajabu. Lenyewe limeanzia mwaka 1590 mpaka mwaka 1500. Hili kanisa mambo yake limeadapt baadhi ya mambo, wanasema mafundisho ya Jezebel aliyetia na Balaamu.
Jezebel. Balaam.
Kitu kilichoko hapa nini kikubwa unachojifunza? Kwamba Balaamu historia yake inafahamika kwamba alitaka walaani Israeli, alikodiwa awalaani Israeli na Balaki kwa njia za uchawi na uganga.
Alikodiwa kwa njia za uchawi na uganga.
Lakini kila alivyokuwa anataka kutamka laana, Mungu anamzuia.
Mungu anageuza kinywa.
Akasema nawezaje kumlaani mtu ambaye Mungu amembariki?
Ndio.
Kwa akashindwa. Balaki akamwambia, nimesema nitakupa pesa hata ijae nyumba, wewe nilaanie hao watu. Lakini ikaonekana kila anachotaka kulaani inashindikana. Sasa sikiliza, huyu Balaamu akaamua kumpatia mbinu Balaki.
Akampa mbinu Balaki, akasema hao watu kuwalaani wawezi, Bwana ameshawabariki. Jambo la maana cha kufanya, wewe waandalie chakula, ibada.
Ibada.
Alafu sio tu waandalie chakula, waandalie na wanawake warembo warembo wale mabinti.
Hesabu 24.
Hesabu 24. Kumbe ndio, kumbe unaikumbuka vizuri.
Niko vizuri.
Waandalie hawa wanawake. Wakapewa chakula, wakapewa na wanawake.
Biblia inasema kwamba walipewa vyakula vilivyotolewa sadaka kwa Baali Peori.
Sadaka kwa Baali yes.
Peori, mungu wa
Wa Moabu.
Moabu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akachukia kwa sababu Israeli amejiungamanisha na miungu ya mataifa, na wakachukua na wanawake wakaenda nao kwenye ngoma zao ule, wakala wakazini nao.
Yes. Na miungu ya mataifa. Yes.
Mungu aliua watu 24,000.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba, kitu kilichotokea hapo ni kwamba somo tunaweza kujifunza, ambao tutakwenda kuona somo la kiroho kabisa, kwamba inapotokea shetani anashindwa kumuua mtu wa Mungu, anashindwa kumwattack, anaamua kuleta fundisho potofu, linaingia kacha fulani ovu, kama nzuri au imekakaje.
Linaingia kacha fulani ambaye inaonekana kama nzuri si nzuri, lakini Mungu
Kwa kitu alichokifanya ni kumpatia mbinu kwamba watu wape chakula ambacho kimetolewa sadaka kwa miungu yako. Inamaanisha tayari ni sadaka hiyo, wanafanya ibada hapo ya vyakula.
wanajiungamanisha
Hilo la kwanza. La pili alisema peleka na mabinti waende pale mbele zao ya hawa watu, wakishakula watawataka mabinti, watafanya zinaa na shetani atawapata. Kwa kumbe Ibilisi ni mjanja, akiona ameshindwa kupata mtu anapitisha fundisho potofu ambayo itamfanya huyu mtu awe contaminated, huyu mtu achukue utamaduni usiokuwa wa kwake, afu tayari ndio atakuwa amejimaliza mwenyewe. Sasa hiyo itakuwa ni personal apostasy, ni yeye mwenyewe anakuwa amejimaliza hata kabla ya shetani hajamuingia. Kwa atajikuta amekwisha. Mungu akakasirika, akaua watu wengi pale na kadhalika. Sasa hapa Mungu anaonyesha kwamba wameyachukua mafundisho ya Balaamu, wameyaingiza kanisani. Kuna baadhi ya makanisa leo wanaruhusu mambo maovu, wanaruhusu ngono, wanaruhusu ulevi, wanaruhusu sadaka zinazotolewa kwa miungu. Hii kitu Mungu ameonya. Kwa kama kanisa tukienda pale, kama watu wa Mungu tukienda pale, tutapata nafasi ya kupitia jambo moja baada ya jingine, kuona haya mambo Mungu anakataza na ameua watu sana.
baada ya jingine,
Sasa hata leo kanisani watu wakiendelea hivi, watakufa kiroho, watakufa kihuduma, watafanywa kama kanisa Thiatira.
watafanywa kama Thiatira.
Yes, that's the point. Sasa naomba niame kwenye kanisa hili nije kwenye kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi lenyewe linaitwa kanisa la umishonari. Kanisa linaanza kuibuka tena upya. Mungu anasema ninao watu wachache katika Sardi. Inamaanisha kwamba pamoja na kanisa kuingia na maovu, watu kujichanganya na ibada za sanamu, watu kujichanganya na zinaa, lakini Mungu anasema bado anao watu wachache ambao hawakujichanganya, hawajawa contaminated. Mungu ni mwema, kwamba uzuri ni kwamba katika dunia hii, hata kama dunia yote watu wakaharibika, bado Mungu ana watu wazuri wapo. Bado kuna kizazi ambacho Mungu anakuwa amejisazia kwa ajili ya kuibeba Injili na kubeba bendera yake kuweza kuipeleka mbele. Kwa hili kanisa tunaanza kuona sasa wainjilisti na wamishonari wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuibuka. Hili limeanza kihistoria sasa, limeanza tokea mwaka huu wa 1500 mpaka mwaka 1700. Hiki ndio kipindi ambacho kwenye hiyo miaka kuna wale wamishonari wanaanza kufanya reformation, wanafanya matengenezo kama akina John Wycliffe, akina John Hus ambao walichoma moto kwa sababu ya kutetea imani, akina Martin Luther na wenyewe wanakuja wanaingia hapo. Kwa tayari ni miaka ile ambayo reformation ilikuwa inaanza kufanyika. Sasa kwenye kanisa lililokuweko Uturuki la Sardi ndo linawakilisha kipindi hicho cha kanisa. Na tukitoka hapo tunaingia kwenye kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la Laodikia. Sasa kanisa la Laodikia lenyewe limeanza kwenye kipindi cha mwaka 1900 pale, mwaka 1000, no, kanisa la Philadelphia mwaka 1700 mpaka 1900. Philadelphia lile lilikuwa ni kanisa la umisheni la kina John Wycliffe. Hili sasa ni kanisa la matengenezo. Kanisa la matengenezo ni kipindi ambacho Mungu ameamua kuwainua kina Martin Luther sasa nyakati zao zile kufanya matengenezo ndani ya kanisa. Kanisa huwa likienda mahali, likifika mahali likiwa lina michanganyo mingi sana, Mungu huwa anainua watu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya matengenezo. Historia ya Martin Luther nafikiri kwa kuwa Mwisho wa siku likazaliwa dhehebu la Lutheran. Nafikiri watu wengi wanafahamu kwamba Martin Luther alipingana na kanisa lake la mwanzo, hasa kwenye kitu kinachoitwa indulgences. Indulgences ni vyeti vya msamaha. Kwamba nyakati zile, ninashukuru kwamba hata kanisa Katoliki lenyewe ndio ilikuwa kanisa moja, tulikuwa na dini moja tu wakati huo. Ukristo ulikuwa na kanisa moja tu. Kwa sio kwamba tunawasema vibaya wa Katoliki, ilikuwa na sisi tuko humo, yani wote tuko humo, Wakristo wote tuko humo, tunaoamini katika Kristo. So siwasemi watu fulani. Inamaanisha kwamba kipindi kile kulikuwa na kitu kinaitwa indulgences, vyeti vya msamaha. Ilikuwa kiongozi mkuu wa kanisa akisaini cheti cha msamaha, unaruhusiwa kununua. Ukinunua unakuwa umesamehewa dhambi na una tiketi ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo mtu mwenye hela haumbabaishi, kwa sababu ukimuonya anatoa kile, anaonyesha kwamba yeye ameshasamehewa dhambi, anaweka kwenda mbinguni, alishalipa pesa. Na kuna mtu mmoja anaitwa Tetzel. Tetzel ndo alikuwa mpiga debe wa papa wa kuuza vitu vya nini? Vya msamaha. Alikuwa anasema kwamba hata kama rafiki yako hana hela unaweza kumnunulia vyeti vya msamaha. Mwisho akaenda mbali zaidi akagombana na Martin Luther.
Mambo ya manointi
Yes, na nafikiri hata leo kuna watu wanazungumza zungumza vitu vinafanana fanana na hivyo. Inaweza isiwe exactly. Akaenda mbali zaidi akasema hata kama kuna mtu amekufa unaweza pia kumnunulia, afu kule kule mbele kule kule alikokufa anatoka anaenda mbinguni. Martin Luther akasema hapana, hii haiwezekani, huyu ni muhuni. Huyu ni muhuni. Sasa akaandika kitu kinaitwa hoja 95, 95 theses.
kwa zitaziona tukifika pale Philadelphia. Sasa hoja 95 ambazo zimefanya reform ya kanisa.
Yes, 95 theses. Reform. Akasema kama papa ana mamlaka ya kusamehe dhambi, hiyo mamlaka si amepewa bure. Yeye hakupinga kwa bure kusamehe dhambi, kwa sababu yeye ni vika. Vicarius Filii Dei, ni mwakilishi wa Mungu duniani, hakupinga. Nakumbuka Martin Luther alikuwa ni padre wa kanisa Katoliki, si ndio? Hana shida na hiyo. Lakini akasema kama papa amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi, hiyo mamlaka si amepewa bure? Sasa kama amepewa bure, kwa nini asamehe nini? Asamehe bure. Kwa akasema hapana, mimi nataka papa asamehe nini? Bure, sio kutoza hela. Lakini kumbe walikuwa na mkakati wa kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga kanisa makao makuu huko Rome by then. Lakini nashukuru kwamba kanisa Katoliki lenyewe hiyo kitu baadaye wakaacha.
Mpenzi mtazamaji, ninaamini kwa sehemu ndogo hii mimi na mwalimu nimemwacha mwalimu aongee kwa sababu yeye ni mwalimu wa historia.
Yeah. Yeah.
Amenifundisha mimi darasani, nafahamu vizuri. Kwa hiyo nimempa nafasi aseme kwa lengo la kuhamasisha hata wale ambao tulikuwa tunaona hakuna umuhimu, lakini maadamu tunataka kujifunza kuna umuhimu.
Yeah.
Kwa sababu ya muda, tutakuwa na vipindi vya dakika 15 15. Kila kipindi changu kabla ya mahubiri tutakuwa naeleza habari ya safari kwa dakika 15 15, na baada ya dakika hizi 15 nitaendelea na kipindi cha mahubiri. Endelea kuangalia na Mungu akubariki.
Mpenzi mtazamaji, usikose kutazama kipindi cha Saa ya Ushindi la Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya EAGT, Mchungaji FJ Katunzi.
Nami jioni ya leo nakwenda kufunua makaburi yaliyokamata uzao wako, kaburi la babu yako, kaburi la ukoo wako, kaburi la shangazi yako, kaburi la mjomba wako, walikoweka jina lako. Leo hakuna atakayebaki kwenye hilo kaburi. Lazima tutoke by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kipindi hiki kinarushwa na Star TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na marudio yake ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:30 asubuhi. Nikutakia utazamaji mwema na Mungu akubariki sana.
Hatua 7 za ukombozi wa uzao wa mwanamke. Nitasoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Baada ya kusoma neno la Mungu, nitamuomba kijana mmoja Frenki Rwegasila, utakuja kwa ajili ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Fungua Biblia yako sasa, Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake, akasema, hata kijijini usiingie. Inua mikono yako juu wakati Frenki unakuja. Baba Mungu uliye mtakatifu, wewe ndiye jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu. Wakati huu Bwana uko mguso wa pili siku ya leo, utawagusa watu wako ambao hawajaona uponyaji waziwazi wakapone waziwazi. Wako ambao hawajaona baraka zao waziwazi wakaone baraka zao waziwazi. Wako ambao hawajaona ndoa zao waziwazi wakaone waziwazi. Wajaze watoto wako leo baraka zako za waziwazi. Kila anayeondoka ndani ya ibada hii aondoke na muujiza wake wazi wazi. Ni katika jina la Yesu ninaachilia, watu wote tuseme amen. Nimemuita kijana huyu, alikuja kuniona juzi baada ya kumfanyia maombi. Nafikiri mwaka atataja mwenyewe, nimesahau, lakini siku zimepita. Lakini wakati anakuja kuombewa, ninakumbuka alikuja na mama yake, nafikiri na dada yake. Kijana huyu akiwa yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, alifaulu akajiunga mahali pale, lakini ule ule mwaka wa kwanza kuweza kuendelea akawa ameferi, discontinue. Kwa hiyo akatoka chuo, baadaye ndio wakaja hapa kwa ajili ya maombi ya kufunguliwa. Lakini katika kuomba, haya, hebu ongea kwanza alafu mimi nitamalizia.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu ya kusimama hapa, kwa sababu na hata nitaposimama hapa ni muujiza tu. Mimi nilikuja na mama kwa mchungaji kwa ajili ya maombezi mwaka 2012. Wakati huo nakuja, tulikuja kama familia, mchungaji akatupokea. Sisi kama familia tulilogwa. Lazima niwe wazi, tulilogwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kulogwa, mimi nilidisco chuo kwa sababu nilikuwa niko University of Dar es Salaam na pale nilitoka mwaka wa pili. Lakini sikukata tamaa. Baada ya kuja kwa mchungaji akatufanyia maombezi, kwa maana hata watu waliotufanyia hayo ni watu wa majirani kabisa. Kwa hiyo hata jirani yako usimwamini kiasi hicho, fanya maombi.
Na kweli baada ya maombezi nikapata admission chuo kikuu Ardhi. Baada ya hapo mwaka wa kwanza nilikuwa wa kwanza, huwezi amini. Nilikuwa wa kwanza kwa maana ya kupata GPA ya zaidi ya 4. Najua mnaosoma mnanielewa. Yaani katika vyeti vyangu kuna A tu. Zipo A nyingi sana. Nilipokuwa wa kwanza nikapewa zawadi. Sikujua kama inaweza kuwa hivyo, kwa maana ufahamu wangu ulikuwa umefunguka. Kwa hiyo nilipoombewa, ufahamu ulipofunguka nikaanza kuongoza. Na nimekuwa nikifanya hivyo kwa almost miaka yote, na mpaka mwishoni nimemaliza na first class. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda nitoe tu kama ushauri kwa wadogo zangu, kwa maana najua mnaweza mkaamua kuwa kama mimi nilivyosimama katika imani. Kuna Waebrania 11, ukisoma mstari tu wa kwanza sema imani ni hakika ya mambo ya tarajiwa na ni bayana ya mambo yasionekana. Kwa hiyo ukisimamia imani kweli utafanikiwa. Mimi nilisimama katika maombi, pia nilijipigania mwenyewe na mchungaji akanisaidia sana. Namshukuru sana kwa hilo, na vyeti vyangu original hivi hapa ninavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Amepata digrii daraja la kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hoja ya msingi ambayo nimemwambia leo awepo kwenye ibada hii nina sababu. Yeye kama yeye anatoka kanisa Katoliki. Sema amina. Kwa yeye na familia yake walitoka huko na hawakujua kama wamerogwa. Lakini mama alichokuwa anashangaa ni kuona mtoto wake ambaye alikuwa anaendelea vizuri kwenye elimu ghafla amefeli. Kwa haya maombi tunayosema kwenye redio watu wanasikia toka madhehebu mbalimbali wanakuja. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ninachoamini Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa ndugu yetu huyu akaja, kitabu cha Mika sura ya 5 na ule mstari wa 12, Bwana anasema nitakatilia mbali ule uchawi usiwe kwenye mikono yako. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 24 hadi 28, Bwana Yesu alisema mtu mmoja alilima shamba, alienda shule, alienda kwenye biashara. Mtu mmoja alilima shamba. Biblia inasema Yesu akatoa mfano huo, akasema akapanda mbegu njema. Unaweza ukazaa mtoto ana elimu, ana akili, mbegu njema. Unaweza ukafungua biashara, kila kitu ni kizuri, mbegu njema. Unaweza ukawa na ndoa, umeolewa na mtu mzuri, ndoa njema, mbegu njema, mbegu njema. Lakini Biblia inasema watu walipolala, akaja adui akapanda magugu, akapanda kufeli. Kijana huyu akafeli chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikabidi aondoke arudi nyumbani. Wanaishi maeneo ya huku Mbagala huko. Kwa siku zile naombea sasa, naweka mikono. Bwana anasema Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Sema amen. Sema amen, unaelewa? Kwa nikaweka mkono kung'oa, kwa sababu Bwana anasema amenipa mamlaka juu ya Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale wanafunzi akawapa mamlaka. Nami nimeitwa, nimepewa mamlaka. Kwa mamlaka ya Kristo Yesu nikaweka mikono juu ya kijana huyu na familia nzima, zikadhihirika nguvu za giza.
Kwamba tumefunga huyu mwanamke na watoto wake, hawatasoma, hawatainuka, hawatakuwa na maisha tena. Nami nikasema by power, by force, ninawafungua kwa jina la Yesu. Kwa nikamwombea huyu, nikaombea na familia nzima, nikawafungua. Matunda toka 2012 leo ni 2017. Kijana huyu ameleta vyeti, amemaliza degree, amefaulu, haijawahi kutokea. Sema amina. Lakini la kujifunza ni nini? Uchawi upo, warogaji wapo. Aliyewachezea hawa alikuwa rafiki yake wa karibu na mama yao. Yesu amesema Mathayo 10, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Yule yule unayekula naye, yule yule ambaye mnaazimana chumvi, anaweza akafanya baya kwa ajili ya wivu, akawaloga hawa watoto, hawakuamini. Mama namueleza akuamini, lakini nikamwambia usiogope, wala huyo mama usimfate, ataisoma namba kwa jina la Yesu. Sema amen ya maana. Hii ndiyo faida ya kuokoka. Waroge wasiloge, sisi tunachapa kwa jina la Yesu na lazima waachie. Kwa kijana huyu ameendelea kusoma, na mara nyingine akipata nafasi anapita kanisani hapa tunaomba, anaendelea tu. Na Mungu ameleta matunda. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mmoja aseme amina. Kila mmoja aseme amina. Nami nasema juu ya kijana huyu, alivyoanza first class, anakwenda masters first class, anakwenda mpaka PhD first class. Bwana atasimama naye na atamsaidia, haijawahi kutokea. Inua mikono yako juu niombe kwa ajili ya kijana. Simama hapa vizuri juu ya madhabahu, shika vyeti vyako niombe. Unakwenda mbele kwa kasi mpaka watu watashangaa. Baba, katika jina la Yesu, waliweka kizuizi kwa kijana huyu, masomo asiyaone waziwazi, lakini kwa mkono wako sasa anaona waziwazi. Anakwenda degree ya pili atafaulu, anakwenda PhD atafaulu. Wale waliosimama mbele yake kinyume, Bwana anawadondosha kwa jina lako Yesu. Ninaiachilia baraka juu ya baraka, ikawe juu yako, ikawe juu ya familia yako, ikawe juu ya uzao wako. Hakutatoka tena kufa kufa, hakutatoka kuferiferi, hakutatoka kupoza poza. Tangu sasa elimu yako na jamaa yako inainuliwa. Ukiwa umeinua mikono kanisa, inawezekana uko mtu ulifeli. Inawezekana uko mtu ulifeli. Udumu be aware, watu wanaweza kukimbia. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo pale, kamata huyo pale, kamata huyo pale. Raka sairabo. Inua mikono yako. Wako mliologwa msisome, wako mliorogwa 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 msisome. Ninaita akili yako pale, itika, pale, itika, pale, itika, pale, itika, pale, itika. Raka serebo, pale itika, pale itika. Ulilogwa usisome, walikamata digrii yako. Naita sasa, naita sasa, naita sasa, naita sasa, naita sasa digrii yako, elimu yako, pale itika, pale itika, pale itika, pale itika, pale, pale, pale itika, pale itika, pale itika, pale itika, pale itika, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Elimu yake inatoka, elimu yake inatoka, elimu yake inatoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako waliorogwa, inua mikono kanisa, inua mikono mahali ulipo. Wamekamata digrii yako, wanakuferisha, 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 wanakuferisha. Raka serabo, raka serabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado yuko mtu pale, walikukamata Toka tumboni kwa mama yako, shoto kulia, toka tumboni kwa mama yako, ulikamatwa. Pasuka, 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 pasuka. Pasuka chia, pasuka chia. Inua mikono, hayo matumbo yaliyolokwa yasitoe wasomi. Inua mikono. Bahati mbaya ujielewi. Ninapita pale, anapita Yesu, anapita pale. Wewe nyanyua. Rakairabo, rakairabo, rakairabo. Wengi wamekamatwa, wamekamatwa kielimu. Walisema asisome, walisema asisome, walisema asisome. Hiyo akili yako walishairoga, hiyo akili yako naifungua, nafungua hiyo akili yako, funguka sasa, uone masomo wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi. Pokea elimu yako, akili yako inaachiwa, inaachiwa, hiyo akili yako inafunguliwa. Inua mikono, shoto kulia kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yake inafunguliwa, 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 akili yake inafunguliwa. Inua mikono, inua mikono, akili yake inafunguliwa. Wako mliofungwa toka matumboni, wameroga tumbo lako, wamesema hakuna elimu, wamesema hakuna elimu. Uzao wako, uzao wako, uzao wako, uzao wako ulifungwa. Inua mikono, uzao wako ulifungwa. Inua mikono kwa damu ya Yesu. Ninaita sasa, ninaita sasa elimu ya watoto wako, elimu ya watoto wako, elimu yako inatoka, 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 inatoka. Watakuwa vichwa wala sio mikia. Roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi inaondoka, inaondoka. Roho ya usingizi inaondoka, inaondoka. Roho ya giza kwenye elimu yako inaondoka, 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 inaondoka. Roho ya usingizi inaondoka. Bado naona elimu pale, bado naona elimu pale. Yuko mtoto ulishakamatwa, ulishakamatwa, hakuna kusoma, hakuna kusoma, hakuna kusoma. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko binti pale, wamekuwekea roho ya ukahaba, wamekuwekea roho ya ukahaba ili uwe malaya usisome. Leo naondoa roho ya ukahaba, toka ndani, toka pepo, toka sasa, toka pepo feria, kemea pepo la kuferi, kemea pepo iliyokamata elimu, piga, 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 piga. Elimu yake ilifunikwa, sasa naachilia elimu yako iwe na ustawi, elimu yako iwe na ufaulu, elimu yako unainuka sasa, hakuna atakayekugusa tena kwa jina la Yesu. Nimekubariki. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mtu ulinyolewa nywele, tangu uliponyolewa nywele walichukua unywele wako, walichukua unywele wako, wakakufunga, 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 wakakufunga. Huo unywele wako sasa napokonya walikokuzika, toka nje kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, kila mmoja. Wako watoto mnaosinzia darasani, ukiingia ni giza, wengine ni kudondoka dondoka, wengine ni kuzimiazimia, mewekewa mizimu. Sasa nabatilisha roho ya mizimu isiwe kwako, isiwe kwako. Wamesema hakuna kusoma. Huo mzimu wa babu yako, huo mzimu wa bibi yako, mzimu wa kutangatanga, mzimu wa urevi, mzimu huo toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu kemea, piga hiyo mizimu iliyosimama mbele yako, piga sasa, piga sasa, shoto kulia kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu akemee, kemea mizimu ya baba zako ambaye haitaki usome, walisha kuloga, unatoka. Yuko mwingine wamekamata nyayo zako, wamekamata daftari lako, wamekamata elimu yako, wamekamata elimu yako, elimu yake inatoka, elimu yake inatoka, Daftari hiyo, daftari hiyo, kamata huyo anayekimbia. Hilo ni daftari, hilo ni daftari, hilo ni daftari. Elimu yake inatoka, elimu yake inatoka, elimu yake inatoka, elimu yake inatoka. Ulikozikwa, toka sasa, toka tumboni kwa mama yako. Pokea elimu yako, pokea elimu yako, inafunguliwa, inafunguliwa, hiyo elimu yako inafunguliwa. Inua mikono. Wako wengine mlichukuliwa kalamu, walichukua kalamu yako, walichukua daftari lako, wakazika. Elimu yake inatoka, elimu yake inatoka. Inua mikono yako pale. Ninaona akili iliyofunikwa, wamefunika akili yako kwenye chungu, kwenye chungu, kipo chungu nakiona katika ulimwengu wa roho. Kila mtu shika kichwa chako, shika kichwa, shika kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, yoyote aliyefunikwa, walifunika akili yake, akili iliyofunikwa. Sasa napasua chungu, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Malaika ingia sasa, malaika ingia sasa, funua sasa hiyo vifuniko, vinaondoka juu yako, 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 vinaondoka juu yako. Hicho kibuyu kinaondoka juu yako, kinaondoka juu yako, inaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Hilo pepo, hilo jini ulilowekewa kichwani linaondoka, linaondoka, linaondoka. Huyo ruhani anaondoka, linaondoka, unaondoka, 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 anaondoka, anaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo akili yake inafunuliwa, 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 akili yake inafunuliwa. Hiyo akili iliyofunikwa pale pale pale, hicho kichwa kina wanga. Umekuwa na ugonjwa wa kichwa muda mrefu. Baba, ninauachilia mkono wako wenye nguvu uguse kila mmoja sasa katika jina la Yesu. Toka vifuniko vya giza, toka vifuniko vya uchawi, funguka na uwekwe huru tangu sasa. Inua mikono yako juu na uweke makofi kwa Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana, elimu yangu na uzao wangu tangu sasa niione waziwazi, niione waziwazi, niione waziwazi, niione waziwazi, niione waziwazi. Kila vifungo walivyoviweka kwangu Bwana uviondoe kwa jina la Yesu. Wewe elimu, inuka sasa. Wewe elimu, inuka sasa kwa jina la Yesu. Sitaferi, sitaharibikiwa, bali nainuka sasa. Makofi kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumesoma Injili ya Marko sura ya 8. Biblia inasema wakafika Betsaida. Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu. Sema kipofu. Kipofu maana yake ni mtu ambaye haoni. Unaweza ukawa na biashara kipofu, haioni. Wakamletea kipofu, kipofu wa elimu, kipofu wa uchumi, kipofu wa maisha, wakamleta. Sema amen. Watu hawa walikuwa na hitaji Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Mama huyu alileta kijana wake na watoto wake wengine. Anasema, mchungaji, naomba uwaguse wanangu, wanafeli kwenye masomo. Wakamletea kipofu awaguse. Yesu akanyosha mkono akamgusa kipofu. Alafu akamuuliza, unaona kitu? Halo. Yesu akikugusa lazima uone kitu, na Yesu anauliza, unaona kitu? Yule kipofu akasema, ninaona watu wanaonekana kama miti inayotembea. Yesu akamgusa tena. Akamgusa tena. Na jioni ya leo Yesu akuguse tena, wewe na watoto wako, uone waziwazi baraka zako. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu hapa mmepofushwa na wachawi. Umeona hawa elimu zao zilipofushwa, lakini leo Yesu amewagusa. Sasa watakapoenda kwenye elimu zao wataona waziwazi masomo yao na watakuwa vichwa wala sio mkia. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wote hawa unaowaona walipofushwa. Sio kila anayekwenda shule anayaona masomo. Si kila anayefanya biashara ina ustawi. Yesu akamgusa tena. Nami leo ninakwenda kukugusa wewe baba, wewe mama, iko baraka yako unakwenda kuiona tena. Inawezekana uliwahi kuona ukapofushwa, uliwahi kuwa na baraka zikaondoka, uliwahi kuwa na heshima ikaondoka. Leo ni siku yako, baraka yako utaiona tena wazi wazi. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akaweka mikono tena. Mchungaji, niliombewa sijapona. Nataka nikueleze jioni ya leo Yesu ataweka mkono tena juu yako. Ile ambayo alikupona jana inakwenda kupona leo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Yesu akaugusa tena. Come on, come on. Mpe Bwana vigeregere. Inawezekana wako watu wanakung'onga, wanauliza tangu uanze kusali mbona hatujaona? Natangaza leo watafuna aibu, unakwenda kuonekana tena na baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akamgusa tena. Na jioni ya leo uguswe. Ala. Na jioni ya leo uguswe. Amos 9:11. Bwana anasema Siku hii ya leo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, nami nitayajenga magofu yake ya kale, yatakuwa kama ya zamani, yatafufuka na kuwa mapya. Nami nataka nikueleze, inawezekana ulibomolewa, leo nakwenda kujengwa tena. Yeremia 31, Bwana anasema kwa habari yako mama, kwa habari yako dada, yeye atakwenda kuondoa huzuni zako, kuondoa taabu zako, kuondoa taabu zako. Bwana anasema Yeremia 31:13, nami ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwaacha waache huzuni zao. Inawezekana ulihuzunika, inawezekana ulihuzunika. Bwana leo anaahidi, anasema nitageuza masikitiko yako, yale yanayokusikitisha. Leo Bwana atakapokugusa, atageuza huzuni zako zinakwenda kuwa furaha, magonjwa yako yatakuwa uzima, madeni yako yatakuwa utajiri. Oh my God, sema amina kwa Yesu Kristo. Atageuza. Yeye aliyegeuza kijana huyu aliyelogwa asifaulu, akageuza uchawi ukawa kufaulu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nami leo nakwenda kugeuza. Wangapi wanataka Bwana ageuze leo? Watu hawa walikuwa na kipofu, wakampeleka kwa Yesu. Hawakwenda kusimama tu, wakamuomba amguse. Unapokuja kwenye ibada lazima uwe na hitaji. Unataka Bwana jioni ya leo akufanyie nini? Wako watakao nyamaza, wataondoka kama walivyoingia. Kijana huyu aliposema mimi nikatamka, wakatoka wale. Kijana huyu alipotamka mimi na mimi nikatamka, wakatoka. Wakatoka, wakatoka, wakatoka. Umewaona? Kwa kuna watu leo wanapishana na baraka zao kwa sababu ya ustaarabu wa kunyamaza. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sema amen. Leo wako watu mmefungwa mafungo kwa jina la Yesu. Kila aliyerogwa anaondoka akiwa amefunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Wako waliorogwa msizae, leo mtazaa. Wako mliologwa msiwe na maisha, msiwe na future, future yako na kuachilia kwa jina la Yesu. Wako mliowekewa uchawi wa giza, kila unapokwenda ni giza, kwenye ndoa ni giza, kwenye biashara ni giza, kwenye familia ni giza, leo inakwenda kuwa nuru kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako mliorogwa tangu Januari mpaka sasa, wewe ni mgonjwa, leo natangaza magonjwa yako yanageuzwa kuwa uzima. Bwana anakwenda kugusa. Sema amina kwa jina la Yesu. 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 Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yuko dada ulifungwa usiolewe, Wakakugeuza uwe kinyago, uwe kinyago, uwe kinyago. Waliokufanya kinyago leo wanakuwa vinyago wao. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Yeye aliyewekewa feria, feria inaondoka, huzuni zinaondoka, taabu zinaondoka. Zaburi ya 50:15. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Weka makofi ya kishindo kwa Mungu aliye hai. Bwana anasema ukaniite siku ya mateso yako, siku ya huzuni zako, siku ya magonjwa yako, nami nitakuitikia, nitakuonyesha wokovu wangu. Pokea wokovu wewe unayeita, pokea wokovu wa ndoa yako, pokea wokovu wa biashara yako, pokea wokovu wa familia yako, pokea kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanakukalia leo, na wakalia wewe. Bwana anasema wale waliokuambia inama tupite, leo wanainama wao. Wachawi leo wanainama, waganga wanainama, waliokuonea wainame mbele yako, waliotaka wapigie saruti watapiga saruti. Yuko mtu cheo chako kilikamatwa, Bwana anarejesha cheo chako, Bwana anarejesha heshima yako, Bwana anarejesha kibali chako, Bwana anarejesha baraka iwe kwako. Anayeelewa aseme amina, asiyeelewa yumbe yumbe tu. Bwana anasema nitakurejeshea afya. Wangapi wanataka afya? Pokea afya njema. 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 Pokea afya.
Mpenzi mtazamaji, usikose kutazama kipindi cha Saa ya Ushindi la Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya EAGT, Mchungaji FJ Katunzi.
Nami jioni ya leo nakwenda kufunua makaburi yaliyokamata uzao wako, kaburi la babu yako, kaburi la ukoo wako, kaburi la shangazi yako, kaburi la mjomba wako, walikoweka jina lako. Leo hakuna atakayebaki kwenye hilo kaburi. Lazima tutoke by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kipindi hiki kinarushwa na Star TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na marudio yake ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 na nusu mpaka saa 5 na nusu asubuhi. Nikutakia utazamaji mwema na Mungu akubariki sana.
Kanisa la EAGT City Center chini ya Mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili. Na tunakula tena, ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, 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 ili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga, hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.